Hayo tuangalie katika taarifa nyingine sasa, ambapo Spika wa Bunge la Afrika Mashariki Daniel Kidega amempongeza Rais John Magufuli kwa kazi kubwa ya kujenga uchumi wa Tanzania na kutoa wito kwa Watanzania wote kumuunga mkono.
Spika huyo wa Bunge la Afrika Mashariki ametoa kauli hiyo Ikulu jijini Dar es Salaam muda mfupi baada ya kukutana na Rais Magufuli na kufanya mazungumzo yaliyohusu zaidi maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tupate taarifa hiyo.
Ikulu jijini Dar es Salaam ambapo Spika wa Bunge la Afrika Mashariki Daniel Kidega anakutana na Rais John Magufuli kwa lengo la kujadili masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwemo kuimarisha uhusiano na ushirikiano baina ya nchi wanachama, kuinua hali ya uchumi na kutatua matatizo yanayozikabili baadhi ya nchi wanachama wa jumuiya hiyo. Baada ya kukamilika kwa mazungumzo hayo, Spika Kidega akaelezea baadhi ya masuala waliyojadili.
Tumezungumza mambo ya kupata pesa ya kutosha kutumia kwenye jumuiya yetu, na mambo zingine ilikuwa mambo ya kufanya kazi kule ndani ya Burundi na South Sudan, tukue pamoja kama jumuiya na tuongeze nguvu yetu. Na mambo zingine tumezungumza ni ya uchumi.
Na kisha spika huyo wa Bunge la Afrika Mashariki akatoa wito kwa Watanzania wote kumuunga mkono Rais John Magufuli.
Tanzania na Afrika Mashariki tumebahatika sana kupata kiongozi kama President Magufuli ambao anatuongoza vizuri, analeta maendeleo na mabadiliko. Naomba watu wote wa Tanzania na ma East Africa wampatie support.
Wakati wa huo, Rais Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Uingereza nchini Sarah Cook, ambapo viongozi hao wamezungumzia namna nchi hizi mbili zinavyoimarisha ushirikiano katika uwekezaji na biashara, mapambano dhidi ya rushwa na dawa za kulevya, kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya serikali na kuimarisha huduma za usafiri wa anga. Rais Magufuli amemshukuru Balozi Cook na kumhakikishia kuwa Tanzania itaendeleza na kuimarisha zaidi ushirikiano wake na Uingereza katika kujenga uchumi imara wa Tanzania. Rais Magufuli pia amekutana na kufanya mazungumzo na mwakilishi mkazi mpya wa Shirika la Fedha Duniani IMF, Bishwal Mukhopadhyay, ambapo wamezungumzia shughuli mbalimbali za maendeleo zinazofanywa kwa ushirikiano wa Tanzania na IMF. Mukhopadhyay amempongeza Rais Magufuli kwa hatua muhimu anazochukua katika kuimarisha uchumi zilizowezesha kiwango kizuri cha ukuaji wa uchumi na kudhibiti mfumuko wa bei za bidhaa.
Assessment of the economy, that the IMF and Tanzania.
Tathmini ya kiuchumi ya IMF inaonyesha kuwa Tanzania ina sera nzuri za kiuchumi, na pia tathmini hiyo inaonyesha mwelekeo mzuri wa ukuaji wa uchumi kwa Tanzania.
Importance, broadly developments under the program, and said the policy assessment, growth has been strong, the policy has been very disciplined, coming down, the exchange rate has been stable.
Mfumuko wa bei umepungua kwa kiasi kikubwa. Haya yote ni maendeleo mazuri ya kiuchumi. Changamoto zinazojitokeza ni za kawaida kwa taifa lolote linalopiga hatua za kimaendeleo.
And so all of these are very good developments, and we look forward to the country continuing to make progress in this direction.
Hali kadhalika, Rais Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC amekutana na kufanya mazungumzo na katibu mkuu wa jumuiya hiyo Balozi Liberat Mfumukeko. Mbozi Katala, TBC.